Ina maana kutoa sio utajiri, kutoa ni moyo.
Ila nashukuru kwanza na wadogo zangu wanne, ila sina uwezo.
Hii ni Alobo Vibes TV na kwa siku ya leo uko nami HBOG. Sasa hivi ni wiki tatu toka dada yetu Neema tuache na kumwacha Neema akiwa na umri bado wa siku 2 au za siku 3 ikiwa sijakosea. Lakini pia siku ya leo tumeona tuje pia tuwakilishe michango ambayo imetumwa na watu kutokana na changamoto ambayo anipitia mama yetu ambaye ni mama mlezi kwa sasa hivi wa mtoto Neema ambaye aliachwa na mama yake. Kwa kawaida yetu sisi Alobo tunakuwa tunataja majina ya wale watu ambao wamejitoa na kuwakilisha michango yao kupitia Alobo Vibes TV, na sisi ni jukumu letu pia kuwataja kwa majina. Hii ni kwa sababu ya kuleta hamasa kwa watu wengine ambao labda wana ule moyo wa kutoa, lakini pia wanakosa support labda na wanakosa ile shauku ya watu ambao wanaweza wakawa kama wanawashawishi na kusababisha pia wanaweza nao kufanya kila ambacho watu wengine wanakifanya. Kutokana na mchango ambao tumeupokea jumla ni pesa 780,000, lakini pia kuna baadhi ya watu ambao nitakwenda kuwataja majina ambao wamehusika kuwakilisha mchango wao kupitia Alobo Vibes TV uweze kumfikia mama ambaye ni mlezi wa Neema. Wa kwanza anaitwa dada yetu Josephine Amisi, lakini pia wa pili anaitwa Mrisho, wa tatu anaitwa Abia Ngalula, wa nne anaitwa Makiambe Marceline, na wa tano anaitwa Regina Ali, wa sita anaitwa Da Mary, lakini pia huyu anaishi hapa hapa kambini kabisa ile ya kwanza. Wa saba anaitwa Georgette Amisi Mbyake, na wa nane anaitwa Marcela Omari. Cha kwanza sisi kama Alobo Vibes TV tumeshukuru kwa hichi ambacho mmekifanya, dada zetu na kaka zetu ambao mmejitoa kwa kuwakilisha mchango huu hapa. Na sisi kama Alobo Vibes TV ni jukumu letu kuweza kuwakilisha kile ambacho mmekwenda kukiwakilisha kwetu ili kimfikie mama. Na kabla ya yote ningetamani kwanza niweze kufahamu hali halisi ambayo inaendelea mahali hapa. Mama, habari yako?
Hatu jambo kidogo.
Unaendelea vizuri?
Afadhali.
Habari ya Neema?
Neema kwa leo ndo ameamuka, ameshikwa na mafua na wamesema kama kilimi ndo hivyo, lakini mambo mengine afadhali. Ndio.
Yes, masuala ya kilimi kidogo yanakuwa ni vitu fulani ambavyo vinakuwa vinatokea watoto na ni vitu vya kawaida sana. Labda utaratibu na umeupangaje labda kuhusiana na magonjwa?
Taratibu sasa hivi tumetafuta dawa ya mafua ile ya maji, na kilimi amesema atamkata kesho mapema sana kwa ajili ya ameshatumia maziwa. Ndio.
Yes, lakini pia kabla ya yote kuna mchango hapa ambao umetumwa na ndugu zetu ambao wako hapa kambini, lakini pia kuna wale ambao wako nchi ya tatu. Yes, tungeomba uweze kuongea chochote pia kuhusiana na wale ambao wamejitolea kufanya kitu kama hiki.
Cha kwanza namshukuru tena Mungu sana. Narudi kushukuru sana, Mungu awabariki kwa kazi ambayo mnayofanya kujitolea kwa ajili ya Neema, na sio jambo rahisi. Kwa kazi ambayo mnayofanya mbarikiwe sana tena sana. Ina maana kutoa sio utajiri, kutoa ni moyo. Kuna matajiri wengi lakini wanashinda kufanya hicho ambacho mnachokifanya. Mbarikiwe sana na msichoke tu. La muhimu atuombea Mungu naye na mimi mlezi na baba na Neema, Mungu atusaidie tu. Lakini nawaombea nguvu sana kwa kazi ambayo mnazofanya. Kazi mnatembea kwa vyombo vya vyuma vinaombewa na mikono ya wanadamu. Yaani mbarikiwe sana na msichoke. Asanteni.
Yes, asante sana kwa muda wako mama. Lakini pia sisi kama Alobo Vibe tumejaribu kuhamasisha watu, lakini pia tumejaribu kutumia fursa kubwa na kuweza kuangalia jinsi gani ambavyo labda tunaweza tukahamasisha watu wengine na wakafanya kitu kikubwa ili kuhakikisha mtoto wetu Neema anaendelea kuwa na afya njema. Lakini pia tumeona tusiishie tu kuhamasisha watu, na sisi pia tumeona tuchangie kidogo ya pasi tuhitaji kwa idadi, kwa kuwa sisi hatutaki yale masuala ya kusema kwamba pesa nimetoa shilingi kadhaa na nini. Lakini pia kuna mchango wetu ambao unauona hapo mbele yako. Hizi hapo ni carton mbili za sabuni ya kawaida, lakini pia kuna sabuni ya unga saki. Pia ni kitu gani ambacho labda ungetamani pia utuambie sisi kama Alobo?
Yaani Alobo nashukuru sana tena, nashukuru tena sana sana kwa kazi ambayo nyinyi mnazofanya, mubarikiwe. Na nyinyi kweli Mungu awalinde na awape nguvu. Kwa ajili hivi vijana wa leo wa Demila wana mambo mengi. Lakini kazi ambayo unajitolea kuhusu mambo ya hela, mbarikiwe. Unaweza ukaona ni kidogo lakini ni nyingi sana. Kuna wengine atapanga mipango aingie mopombe aseme mambo ya ongo, lakini nyinyi mnafanya kitu cha muhimu sana.
Na Mungu awabariki. Na msiregee, muendelee tu kwa na hiyo moyo, sio kwa Neema tu, hata kwa wengine muendelee. Mungu awabariki na kazi ambayo mnayofanya. Asante.
Lakini pia mama, mimi nazidi kukushukuru kwa kuwa unaendelea kujituma, haijalishi unapitia wakati mgumu na nini. Kwa kuwa nilivyofanya exclusive ya mwanzoni na wewe ulidai kwamba Neema wewe kumlea ni jukumu lako, na pole sana kwa hilo. Pia ningetamani uweze kuniambia kidogo kuhusiana na Neema. Je, ile kulialia sana usiku na nini bado inaendelea?
Yaani kulia Neema usiku sio eti analia, ni akihitaji kunyonya ndo anaanza kulia, lakini ukishampa maziwa tu basi anatulia.
Yes. Lakini pia nimeona kuna maziwa ambayo umeyanunua na nini, nikupongeze kwa hilo
Maziwa nimepata na sijui na sehemu ya manguo.
kabisa.
Na sehemu ya manguo nimemchukulia na naendelea tu. Na mengine ambayo atahitajika naona Mungu atasaidia. Ndiyo.
Yes, mama, kutokana na kile ambacho labda kinachoendelea hadi kufikia muda huu hapa, ningetamani pia niweze kuzungumza na Justin ambaye ni mkwe wako. Brother, ni aje?
Salama baba.
Mzima?
Mzima kidogo.
Harakati zinaendelea.
Tunashukuru Mungu kabisa. Ndio.
Yes, ni kipi ambacho labda ungetamani kukiongea pia kutokana na wale watu ambao wamejitolea siku ya leo kuwakilisha mchango wao, haijalishi ni mchache, kauli gani ambayo labda ungetamani kuambia?
Yaani sina kitu ya mingi ya kuwaambia, ila nashukuru kwanza kwa wale mtu kwa kila mtu alijitolea kutoa mchango wake. Sababu naangalia kwanza naishi mkambini, sinaga kazi, sinaga nini, sikuwa na uwezo wa kujua afikisha mtoto hapa kwa anafikia kwanza. Ila nawashukuru Mungu kwanza na waendelee hivi hivi kabisa. Ila na Mungu abariki kazi ya mikono yao. Asante sana.
Yes, lakini pia Justin, kama Justin, nyumbani tulivyofanya exclusive ya kwanza ulidai kuwa na wadogo wako, si ndio?
Ndio hapo nyumbani na familia, nina wadogo zangu wanne, mimi ndo watano na mimi ndo kama baba wa familia hapo, mimi ndo nasimamia wadogo zangu hapo. Ila maisha tu ingaliki magumu tu sana. Ila nashukuru kwa Mungu, hawa ndugu zangu wanatoa mchango kusaidia mtoto wangu yuko hapa hivi. Waendelee tu kutolea hiyo mchango, wasikate tamaa kabisa. Mungu abazidishie. Ila nina familia hapo, tunapambana pambana tu hapo nyumbani, hakuna cha kufanya. Ndio.
Kutokana na idea yako sasa, labda ningetamani kwanza kujua umeishia level gani ya elimu?
Mimi nilipata diploma. Ndio, nilipata diploma yangu huko Bukavu. Ndio.
Yes. Labda kutokana na ugumu wa maisha, ushaga wewe labda kujaribu kutafuta kazi kwenye mashirika na nini?
Bado sijapimaga. Sijapimaga, ila naonaga wenzetu wanaenda wanaanza kazi, ila naona kama hawatamaliza hata siku ngapi wanaacha tena kazi. Sijajuaga ugumu wao ni inakuaga sababu gani ya kuacha kazi. Na ndio ishasababisha na mimi sikujitia mwa ile nani ya kutafuta kazi humu kambini. Ndio.
Okay. Labda ni kazi gani ambayo unakuwa unaipendelea zaidi sana kati ya kazi ya kujiajiri aidha kazi ya kuajiriwa? Kati ya kujiajiri nikitaka kumaanisha labda unajiajiri mwenyewe, umefungua kazi yako ambayo wewe ndo kama chief executive officer kwenye hiyo kazi, lakini pia kuna ile kazi ambayo unaweza ukaajiriwa na mtu. Unapendelea kazi gani zaidi sana, ya kujiajiri au ya kuajiriwa?
Mimi kazi ya kwanza nafanyaga, ila sina yo nani, sina chombo ya kutumikisha. Kitu ya kwanza nashonaga kwanza. Na kwa fundi cherehani kweli. Ndio. Na ndo kazi mimi naonaga ndezi kapima ninaenda, ila sina chombo ya kufanya nayo kazi. Asante sana.
Yes, hiyo kazi labda kwa hapa kambini ushawahi kuifanya sehemu yoyote ile au kwenye kampuni yoyote ile ambayo ya mafundi cherehani?
Ndio nishaga wahi kupima kidogo mkambini. Nilikuwa na azima ku mashine ya wenzetu wa jirani na piga vitepe wangu hapo, ila mazoea na tabu nayo. Siwezi kazoea kukuwa naenda azima kitu cha watu hivi na hivi, unaona. Ila najuaga, najua shona kabisa, ila ile chombo ndo sina kabisa kufanya nayo kazi. Asante sana.
Yeah. Kwa cherehani inakuwa inachukua kama shilingi ngapi?
Cherehani zina utofauti nazo, ila mwanzo wa cherehani 500,000, 600,000. Ndio.
Lakini pia kutokana na idea ya kujiajiri, kwa kuwa unadai kwa sasa hivi huna kazi na umesema kwamba kazi ya kujiajiri ndo kazi ambayo inakuwa ni nzuri, pia nimekusupport. Labda kutokana na hiyo kazi ya kujiajiri, kwa kuwa unajua kazi ya ufundi cherehani, unaweza ukapendelea kitu gani labda kifanyike?
Kweli mimi Ndasema wazi kila kitu ndasema tu wazi hapa mimi. Kama kuna mtu anaweza kujitolea nisaidie na cherehani ndezi kamshukuru sana kabisa. Ila niendeleshe kazi, niangalie kama ndachunga wadogo zangu hapo nyumbani. Asante sana.
Yes, labda kutokana na fundi cherehani utafanya kazi yako ya kujitegemea au pia utaipeleka ofisi nyingine?
Hata mimi ningejitegemea hapo nyumbani kwangu. Ndio.
Yes. Tofauti na fundi cherehani, labda ni kazi gani nyingine ambayo labda unaitamanigi kuifanya ingawaje uwezo wako hauruhusu?
Kazi ya boda. Ndio, na kazi ya boda naona kwa naitamani ila sina uwezo. Ndio, sina uwezo ila nayo nakuwa naitamani sana kazi ya boda. Ndio.
Yes. Neema wetu bado ni mdogo na ni mtoto wa kike. Labda wewe ukiwa kama baba sasa, kwa kuwa sasa hivi wewe ni baba Neema, labda tungetaka kuuliza, Neema ndo mtoto wako wa kwanza toka uzaliwe?
Ndio, Neema ndo mtoto wangu wa kwanza na yeye mama yake ndo alikuwa mke wangu wa kwanza kuoa.
Hongera sana.
Asante sana.
Yes, lakini pia kutokana na Neema ni mtoto wako wa kwanza, afu ni mtoto wa kike, ni ndoto gani ambayo labda ukiwa kama mzazi sasa ambayo unaifikiria kwa sasa hivi, Mwenyezi Mungu akimjalia kwenye masuala ya shule na nini, ni kazi gani ambayo labda unatamanigi labda Neema aje aifanye?
Mtoto wangu Neema huyu kweli niko naomba Mungu akikomaa asome mwanzo mwisho wa masomo. Natamani awe mganga na yeye ili awe nasaidia wengine watu. Natamani akue kuwa hata msimamizi naye wa kusaidia wayatima gisi anapata wa kumsaidia hivi. Asante sana.
Yes, lakini pia mama, upande wa pili, wewe kwa upande wako sasa ukiwa kama mama pia mama mlezi, unategemea labda kitu gani ambacho ungependelea kwa upande wako Neema aje awe kwenye masuala labda ya kuyasomea na nini?
Nami kwa upande wangu kama mlezi wa Neema, nilikuwa naomba sana Mungu angelisaidia. Una maana humu tunaishi na malengo fulani. Kwa ajili ya hivi naishi nao Neema, kama vile mimi nishakuwa ndo mzazi wa Neema. Mlezi ni mzazi pia. Kwa hali ambayo tunaishi hapa na baba yake, kuona gisi matatizo ya Neema na hii mambo tunayo humu, Mungu akisaidia, nilikuwa naomba kungelikuwa uwezekano hadi nilisema nitamchunga Neema hadi mwisho. Sasa hivi vikitokea vya nchi ya tatu, hapo na ningelikuwa nalia sana, wangenipelezea nguvu kama inaweza kuwa uwezekano niende na Neema, wanisaidie kwa Neema, niendelea kuwa mzazi wa Neema hadi mwisho. Juu sijue nikibahatika Neema anaweza akahangaika kwa jinsi ninavyoona hapo mbeleni, kwa jinsi ninavyoona jinsi baba anavyojitolea kuhusu Neema, lakini mimi kama mzazi wa Neema ningeliomba hilo kusiwe changamoto kuhusu Neema kutiliwa kwenye fomo yangu, kama kunaweza kuwa uwezekano. Nilikuwa naomba hilo ombi.
Kabisa. Yes, asante sana. Lakini pia ungependelea Neema haje awe mtu gani, labda aje awe mtu gani kwenye ukubwa wake, asomee masomo gani, kitu kama na hicho?
Neema, napendelea Neema kwa jinsi wanavyomlea Neema, na yeye Mungu angelimsaidia awe kama wengine. Jua ambao wanamsaidia wamesomea, kuna kiganga, kuna nini, mambo mengine kadhalika. Na yeye Mungu angelimsaidia asome kabisa, na yeye awe na ile moyo, juu anaweza akasoma lakini asiwe na ile moyo. Lakini kulingana na malezi ambayo amemlea na masomo, na yeye ningelikuwa namuombea Mungu amsaidie na yeye akue awe na malezi mzuri, na yeye asaidie wengine ambao anaweza kuwa na changamoto kama hizi na zaidi na zingine kadhalika. Changamoto ni nyingi tu hapa duniani, sio hizi tu, lakini na yeye akisoma awe na ile moyo ya kusaidia wengine. Ndiyo.
Lakini pia kuna watu wengi ambao wanakuwa wanajiuliza kuhusiana na jina la Neema. Mama yake alikuwa anaitwa Neema, sasa hivi ambaye ni marehemu, lakini pia na yeye ambaye amebaki mchanga kabisa naye anaitwa pia Neema. Hili jina labda lilisababishwa na kitu gani?
Jina la Neema, kipindi nimetoka tumefika Bugando, nilikuwa kama vile mtu ambaye amechanganyikiwa. Unaona mtu akishaona mtu amemwacha kwa ghafla, ile wakati wameniuliza tu jina la mtoto, na kwa alikuwa yapangwa jina. Jina ambayo baba alikuwa amesema nilikuwa siakaili kichwani. Sasa ndo hapo nikawahi kutoa jina tu la Neema. Na ngisi tulivyoishi hapo Bugando na paka hivi akaendelea kuita tu Neema, Neema, Neema. Ndo hivyo.
Yes, labda upande wa familia hilo jina walilichukuliaje?
Kama upande wa baba naona nilimpa maelekezo akasema, mimi nilikuwa napangilia Flora, na kama hivyo umeshafanya hiyo Neema haijawa Tatizo ni kama kuchanganya mambo Neema tena tuanze kubadili kwenye makaratasi yake, mafishi yake na wapi na wapi, inaweza kuwa sasa vile tumechanganya mambo. Ndio hicho.
Labda kaka Justin, kwa upande wako jina Neema labda wewe unalionaje? Limekaa?
Kweli hiyo jina Neema iko nzuri tu, sababu ndakuwa nakumbuka Neema na nakumbuka tu na mamake kwa jina hivyo hivyo. Inaenda sawa kabisa.
Okay.
Haina tatizo kabisa.
Yes. Labda mimi kama HB niseme tu kwa upande wangu naona kama hilo jina limeshushwa na Mwenyezi Mungu kutokana na kwamba Neema mamake ametuacha. Kuna jina ambalo alikuwa amemkabidhi mama hapa ambalo lingetakiwa liwekwe kwenye vyeti vyake vya kuzaliwa, ila akaona tu aseme Neema, na alikuwa ni kama vile unajua mtu amepoteza mtu na nini. Yes, kuna mambo mengi ambayo kidogo ningetamani niweze kuongea na wewe kaka Justin. Kutokana na maisha ambayo unapitia sasa hivi na wadogo zako na nini, labda zile harakati za kuishi nao, unakuwa una manage vipi muda wako wa kuja kumuona Neema na wadogo zako nini?
Kweli wadogo zangu wote wangaliki watoto sana, wadogo sana. Nina dadangu tu mmoja iko na miaka 16 hivi. Huyo dadangu hanaga muda wa kukua muangalia mtoto hapa, sababu ndo anatusaidia sana kazi hapo nyumbani. Walikuwa anasaidia na mke wangu kazi hapo nyumbani, ila ye mwenyewe ashabakia hapo nyumbani. Maana aishafika pale moja tu. Ila mimi najikazaga nipitisha hata siku mbili kati na kuja kumuona mtoto wangu Neema hapa hivi.
Yes.
Asante sana.
Ni kitu gani pia ambacho kinakuvutia sana toka kwa mama pale ambaye ni mama mlezi wa Neema, ambaye ni mama mkwe sasa?
Mamangu mko hapa, vitu vingi vishanivutia sababu
Mabadiliko.
mabadiliko kwanza, sababu haiko kila mtu ndo anaweza kujua chunga mtoto kama huyu. Na kisha namulea kama mtoto wake, kama yeye ndo mwenyewe kabisa alimzaa. Na ndo kabisa niko najisikia furaha sana. Asante sana.
Yes. Lakini pia mama, mara nyingi tukifika hapa tunakuta wewe ndo unamlea mtoto. Lakini pia labda tuseme yule mtu ambaye ana kidogo anakuwa ni msaidizi wako, anakuwa na shughuli nyingi ambazo pia zinakuwa zinamsumbua.
Yaani ule msaidizi wangu ni mtoto wa shule.
Okay.
Yaani akiwa shule ni mtoto bado mdogo anasoma. Akiwa shule ndo hapo alikuwa na mtoto. Lakini anakuwa anisaidia tunala naye. Mida ya usiku anisaidia, nipe maziwa hapo, nipe maji ya mtoto nikoroge maziwa, na yapo usiku anisaidia, lakini hivi mchana bado yupo shule. Ndio.
Yes, amesha labda amefikia darasa la ngapi?
Yuko darasa la 5.
Tano kikubwa.
La kidogo.
Okay. Naye bado mdogo.
Ndio.
Yes. Mtazamaji wa Alobo Vibes TV, nafikiri umesikia vitu vingi sana ambavyo tumekwenda kuviongelea siku ya leo. Nikukumbushe tu ikiwa ndo mara yako ya kwanza unatembelea YouTube channel yetu, subscribe, like, comment, share. Lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele hapo ili unapata update zetu kwa muda. Asante sana kwa ambaye umetukabidhi muda wako toka tulivyoanza kipindi hadi kufikia muda huu hapa. Ciao.